Bwana, mambo yamenuka kweli kweli, hakika naweza nikasema huko katika mtandao wa Instagram kila mmoja hivi sasa anazungumzia ishu ya Gigy Money pamoja na mzazi mwenzake Mo J. Sasa ishu kubwa ambayo inaweza kufanya kwamba Gigy Money pamoja na Mo J wazidi kutrend. Jana tuliweza kumuona Gigy Money akiwa anaruka live na pia vile vile kuweza kuzungumzia mambo mengi sana, hususan kuhusiana pia vile vile na mke wa Mo J. Sasa sijajua sekeseke kubwa haswa ni nini, lakini kama unakumbukumbu vizuri, wiki mbili tatu zilizopita Gigy aliweza kuzungumzia kitendo cha Mo J kuweza kumpiga mtoto, na hivyo yeye akawa anapinga sana jambo hili. Ikumbukwe Mo J pamoja na Gigy waliweza kupata mtoto ambaye anatambulika kama Maila, na hivyo kwa namna moja ama nyingine mzozo mkubwa tena leo hii umeweza kuibuka. Sasa baada ya jana Gigy Money kuweza kuzungumza mambo mengi sana, of course aliweza kuruka live na alikuwa akizungumzia mambo mengi hususan kuhusiana na Mo J pamoja na mke wake, lakini mwisho wa siku tena akaja kuzungumzia issue ya kina Juma Lokole baada ya kuweza kumfuata mke wa Mo J na kuweza kumfanyia interview. Sasa jambo hili naweza nikasema liliweza kumkwaza pia Gigy, lakini Mo J aliweza kupost na kusema kwamba katika kipindi hiki basi hataweza kumwacha tena mzazi mwenzake huyo kutokana na yale yote ambayo amekuwa akiendelea kuyazungumza, na hatimaye akasema kwamba atamripoti mahali husika, kwa maana ya kwamba atamchukulia hatua. Sasa nini kimetokea tena kwa siku ya leo? Kwa sababu hiyo yote ilikuwa ni jana. Leo hii Mo J pamoja na mke wake waliweza kuchukua polisi na kuweza kwenda nyumbani kwa Gigy Money, huku akiwa anamhitaji mtoto wake, lakini pia vile vile kuweza kumripoti mzazi mwenzake huyo na kuhitaji aweze kuchukuliwa na polisi, huku Mo J akiwa Insta live. Sasa hapo ndipo ambapo utata ulipotokea. Mwanadada Mange Kimambi anafunguka na kusema kwamba kitendo ambacho anakifanya Mo J ni kosa pia kwa wanaume. Embu ajaribu kuweza kutazama swala linapokuja la yeye kuweza kuwa na mtoto pamoja na Gigy Money, moja kwa moja hii inaashiria upendo na undugu baina yao, hata kama hawapo sawa, basi atambue kabisa kwamba hawa ni ndugu tayari, kwa sababu mambo ambayo yanaendelea, na anakwambia hebu jiulize kitu Mo J, mwisho wa siku mtoto wako anakuja kuona tukio kama hili ambalo umeweza kulifanya, Maila akiona wewe ndiye uliyehusika kwa namna moja ama nyingine kwenda na mke wako mpaka nyumbani kwa Gigy Money na kuweza kumchukua, na ulienda na polisi kabisa. Unahisi mtoto wako atakupenda au bado ataendelea kukuchekea kama baba? Rahasha anakwambia haikubaliki kabisa. Lakini pia vile vile wapo ambao wanadai kwamba Gigy ana makosa, lakini si kwa hiki ambacho amekifanya Mo J cha kuweza kumchukulia hatua. Anakwambia mfano mzuri tu, hembu jiulize, mbona Sugu amekuwa akiatakiwa sana na Faiza Ali ambaye ni mzazi mwenzake pia, na pia vile vile Faiza wakati mwingine amekuwa akitamka maneno makubwa na mazito sana kuweza kumlenga mke wa Sugu, lakini mwisho wa siku Sugu yeye amekuwa akipiga chini kiume tu na kuweza kuona ni makosa ya kibinadamu, na anakwambia siku zote Sugu anakwambia anaacha mambo yapite ili mambo yasiwe mengi sana. Kiupande mwingine mambo yanakuwa mengi, hususan pale ambapo tunaendelea kuona masuala ya live. Gigy pia aliweza kuruka live na kusema kwamba jamani, yeye hana baba wala mama. Instagram ndiko mahali ambako amekuwa akipata utetezi wakati wote. Akaeleza kwamba yeye anakwenda polisi kwa miguu yake mwenyewe na hivyo hajafosiwa na mtu yoyote kuweza kusikiliza wito ambao ameweza kuitiwa. Sasa pia vile vile dada yake na Diamondplatnumz Esma Khan yeye pia ameweza kuzungumza kuhusiana na jambo hili. Sasa yeye Esma ameenda pia kuzungumzia ishu kubwa zaidi, huku akiwa anamlenga mke wa Mo J, na yeye anakwambia ikatokea nimeolewa na nimeikuta familia ina matatizo yao, kiukweli siwezi kuingilia, na ikitokea mke mwenzangu hata nitukane vipi, sitaweza kuwa na ujasiri wa kumshinikiza mume wangu amfanyie fedheha mwanamke wake ambaye waliweza kupatika kupata mtoto. Kwanza nitamchukulia tu na uchizi wake na kumwacha aendelee kunitukana. Atanitukana we, mwisho wa siku atanyamaza mwenyewe. Kiukweli hii sijapenda kabisa, mwanamke kwenda na mume wako ili tu mkamua mumkomeshe na kumuona mwanamke mwenzako vibaya, kwa maana kwamba kuweza kumkomesha, hata kama watu wangapi watakuwa upande wako, lakini kwa namna moja ama nyingine mimi hili sijapendezewa. Jamani, anakwambia hajapendezewa kitendo cha mke wa Mo J 360 kuweza kwenda na Mo J mwenyewe nyumbani kwa Gigy Money anakwambia huwezi jua hawa ni wazazi tu, mwisho wa siku kama kweli wanampenda mtoto wao. Maana yake Mo J anadai kwamba yeye anampenda mtoto, lakini pia vile vile Gigy Money yeye pia anadai kwamba anampenda mtoto. Sasa anakwambia haya yote ili yaweze kuisha, basi hawa wawili wanatakiwa kuweza kuja kukaa chini na kuweza kudraft mambo ili waweze kuona ni namna gani ambavyo wataweza kumlea mtoto wao na si vinginevyo ambavyo watu wanafikiria. Sasa anakwambia mnafikiria tofauti sana, kwa sababu haya mambo mwisho wa siku yatakuja kuwa na ubaya wake. Nyinyi kazi kugombana mitandaoni. Mwanadada Mange Kimambi amezungumza kwa uchungu sana baada ya kuweza kuiona video ya Gigy Money akiwa analia. Anakwambia kama mwanamke nimeguswa. Jamani, hembu tuteteane jamani, mwisho wa siku haya ni maisha tu. Hawa wanaume hawana garanti yoyote ile, mwisho wa siku na wewe pia atakuja kukuacha na kwenda kuoa mahali pengine. Kwa hivyo tunapaswa kuwa makini sana kuhusiana na haya yote ambayo yanaendelea ili tuweze kuwa na atuweze kustiriana. Of course wanakwambia kitendo ambacho wameweza kumfanyia Gigy Money wameweza kumzalilisha, na hivyo jambo hilo halikubaliki na halitokubalika hata siku moja. Kiukweli mimi kiupande wangu naweza nikasema jambo hili ni kubwa, na watu wengi pia wamecomment na kusema kwamba kuzaa na Gigy Money design fulani kama umeingia gerezani hivi au upo jela. Lakini wanakwambia kwa kitendo alichokifanya Mo J si kiungwana. Kama yule ni mzazi mwenzake alipaswa kuweza kumstiri tu, mambo mengine unapisha yapite tu. Wanakwambia alichokifanya hakikubaliki. Kwa hivyo mastaa wengi sana wametoa comments zao of course kwa Gigy Money, wameenda na wengi wanamsii na kusema kwamba watasimama naye katika kila hali na nyakati ili waweze kuona ni nini ambacho kinatokea na kuendelea. Lakini kwa namna moja ama nyingine hakuna aliyeweza kukubali jambo hili na kusema kwamba Mo J pamoja na mke wake wameweza kufanya jambo kubwa na zuri. Kuna huyu hapa ameweza kuongea na kusema kwamba jambo hili kiukweli ni udhalilishaji kwa mwanamke, kwa sababu kuna maneno ambayo yalikuwa yakizungumzwa pale, lakini pia vile vile wakirushiana maneno kwa namna moja ama nyingine. Wanakwambia Gigy Money wote tunamtambua. Kwa hivyo Mo J, kama uliwahi kuona uzuri wa Gigy Money siku moja na hata kuweza kumkapata mtoto, basi ulitakiwa kuweza kumstiri tu mama watoto wako, kwa sababu hili jambo inaonekana ni kubwa sana. Sasa wanakuuliza Mo J, ikitokea Gigy Money ameweza kufungwa au kuchukuliwa hatua na kuweza kufungwa kwa namna moja ama nyingine kutokana na maneno ambayo uliweza kuyazungumza kusema kwamba Gigy Money ni mlaunga na vitu vingine kama hivyo teja, je, mtoto wako utamueleza nini? Na wewe ndiye sababu kubwa zaidi ya mama watoto wako huyo kuweza kuwekwa ndani. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema umekuwa ni mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, na wengi wakijaribu kuweza kuonesha ni namna gani ambavyo wameguswa na jambo hili, wakisema kwamba Gigy Money kuna wakati ni msongo wa mawazo tu unamkuta na hivyo anakuwa katika hali hiyo. Kwa wote ambao wameweza kuendelea kutoa maoni yao, nikipitia maoni mengi sana, huyu anakwambia kiukweli Mo J umefanya kitendo ambacho sicho. Wewe kama mwanaume ulitakiwa kuweza kupiga chini tu jambo hili na kuweza kuona ni namna gani ambavyo mambo yanakwenda. Isitoshe kwamba siku zote Gigy Money amekuwa akiclaim katika mitandao pia kwamba Mo J amekuwa akiacha jukumu la kuweza kumlea binti yake ambaye ni Maila. Sasa unawezaje kumfunga au unawezaje kumpeleka polisi mwanamke ambaye kiukweli anakulelea mtoto na mambo mengine kama hayo? Masuala ya maneno siku zote ni kawaida sana wanakwambia. Kwa hivyo hapa wengi wanakwambia Mo J kazingua, na hivyo ni jambo ambalo wote inaonekana wameweza kulikataa. Sasa sijajua wanafamilia wa Matukio Online TV, kwa namna yenu nyinyi jambo hili mnalionaje? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe, kwa sababu tunaendelea kukuletea habari zote ambazo zinaendelea. Hivyo ili usiweze kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya wewe ni kusubscribe, lakini pia vile vile acha maoni yako sehemu ya comment section. Baki nasi, asante sana.